Tunashukuru kutuletea hii zahanati na imeshafunguliwa, tumeshaanza kutibiwa hapa. Changamoto yetu kidogo mturahisishia, ni uwepesi kwa sisi wanawake. Watu tulikuwa wanakufa njiani kutokana na matatizo, lakini sasa hizi kidogo mturahisishia, halafu tunatibiwa kiurahisi kwa sababu ni jirani sana. Namshukuru mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa kutuangalia macho yote, kupata zahanati kwa sisi wanawake, ametuonea huruma, ametuangalia upande zote. Namshukuru mama yetu Jenista Mhagama kwa kutuangalia kama ni wananchi wake, kwa kutugawa zahanati kama sisi wamama tunatibiwa saizi hapa hapa, na walipofungua kiwepesi hivi basi matibabu yanakuwa vizuri.
Wananchi wana faraja kubwa sana, wamefarijika sana na hili zoezi kutokana na huduma walioletewa, kwa sababu kipindi cha nyuma akina mama, hasa kina mama walikuwa wanajifungulia njiani, walikuwa wanapata shida sana kipindi, hasa kipindi cha masika ilikuwa shida mno mno mno, na vifo vingi vilikuwa vinapatikana kutokana na tatizo la hospitali kwa mbali. Kwa hiyo leo kwa vile serikali tuangalia ikatotee kituo cha afya hapa Matama, zahanati hapa Matama, ni jambo ambalo la kufurahi sana, kitu ambacho hatukuweza kutegemea. Tunamshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tunamshukuru Mheshimiwa mbunge, bila kumsahau Manfred Mzuyu kwa kupambania na kuhakikisha huduma imefika karibu na sisi wananchi kupata unafuu na kufarijika na jambo hili. Tunafurahi sana.
Kwa majina anaitwa Baraka Yusufu Derefa, ni afisa tabibu wa sekta ya afya. Kituo hiki cha afya kimeanza kufanya kazi hivi karibuni, takriban sasa hivi kina miezi miwili. Lakini toka tuanze kufanya kazi kwa muda wa miezi miwili, tunatoa huduma ya tiba kwa magonjwa ya nje, yani OPD, lakini pia tunatoa huduma ya dawa kwa wagonjwa wote ambao wanapatikana kwenye mazingira haya. Wananchi wamefurahi ujio wetu na kweli tunaendelea kutoa huduma kwenye jamii. Nishukuru sana serikali yetu, nishukuru sana serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan. Pia tuwashukuru wananchi wa mazingira haya kwa kutupokea sisi wahudumu wa afya na kutuwezesha kuishi mazingira kama haya.
Bali mradi huu wa zahanati ya Matama ulianza kwa nguvu za wananchi, kwa maana ya kufyatua tofali na kuchoma, lakini baadaye zikaingia nguvu za mheshimiwa mbunge, alitutafutia watu wa NSSF wakatuletea vifaa vya viwandani kama nondo, simenti, tukaanza ujenzi. Tumeanza ujenzi, lakini baadaye tena mheshimiwa mbunge akatuunga mkono kama milioni 3 kwa ajili ya kuendelea kununua vifaa vya ujenzi mpaka kufikia kumaliza linta na kupaua na kuwezeka. Zahanati yetu ilikuwa tayari imeshatumia milioni 40 kwa maana ya nguvu ya wananchi pamoja na michango ya mheshimiwa mbunge na michango ya wadau. Lakini baadaye kuimaliza zahanati, mheshimiwa mwandishi wa habari, nishukuru sana halmashauri ya wilaya Songea imetuingizia milioni 30 awamu ya kwanza, ndo ambayo imefikia mpaka sasa zahanati yetu inafanya kazi. Changamoto kubwa ilikuwa ni umbali wa kutoka hapa kwenda kituo cha afya, lakini kutoka hapa kwenda Mbinga kwenda kupata matibabu kwenye zahanati ya Mbinga ambayo nayo ni kilomita kama 10. Kwa hivi zahanati uwepo wake umekuja kutatua changamoto kubwa ya vitongoji kama 11 ambavyo sasa vinategemea pamoja na kijiji cha Mipeta kinategemea zahanati hiyo. Kwanza nimshukuru mheshimiwa mbunge, kwa namna alivyopambana kuhakikisha zahanati iwepo. Na nishukuru sana halmashauri, mwenyekiti wa halmashauri, mkurugenzi, kuja kuona nguvu za wananchi zilizofanyika na nguvu za mheshimiwa mbunge, na wakatuunga mkono na kuhakikisha zahanati inafunguliwa, na sasa imefunguliwa na imesajiliwa. Kwa hivyo ni ombi langu kwa wananchi, kwanza kuitunza hiyo miundombinu ya zahanati. Tuitunze hiyo miundombinu kwa sababu tulikuwa tunateseka sana, na naamini masuala ya afya sasa tumejikomboa.